Viongozi pia wamenyamaza, lakini inaonekana ni wazi wamekasirika. Afisa habari kaandika kwamba Ladack Chasambi umetuudhi. Kauli kama ile inaonyesha wazi kuwa wamemkasirikia. Lakini Simba hawana utulivu, mara zote wanapotezaga ubingwa kukosa utulivu. Naam, naitwa Wahabi Limei, ni mchambuzi wa soka na leo hii nitakwenda moja kwa moja kwa kuchambulia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliotamatika hapo jana kule mkoani Manyara, ambapo Simba Sports Club waliangusha alama moja ama waligawana alama moja dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao umeamuliwa kwa hisia nyingi, ambapo mchezo huo mchezaji kutoka Simba Ladack Chasambi alijifunga bao pekee ambalo lilipatia alama moja Fountain Gate katika mchezo huo. Katika matukio ambayo yalizua mjadala ni tukio hilo la Ladack Chasambi kujifunga bao ambalo limeipatia Fountain Gate alama moja, pia limeifanya Young Africans kusalia katika nafasi ya kwanza ya ligi kuu. Moja ya tukio ambalo watu wengi ama watani kwa kusema kwamba ni Young Africans ambao mara kwa mara wamekuwa wakifanya kama kibwagizo kwa mchezaji ule. Ukitembea kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa nyingi ambazo zinatembea kuhusu Chasambi, wengi wao haswa mashabiki wa Yanga wakimpongeza, lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba ama afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, naye pia amekuwa kuna ujumbe ambao ameutoa kumuhusu mchezaji huyo akisema kwamba anahitaji atulie, ni wakati mgumu kwake, anahitaji kutulia kwa sasa. Sawa, ameikosea klabu yake, lakini kwa sasa anahitaji kutulia ili aweze kufanya vitu vizuri zaidi. Na katika soka mambo haya huwa yanatokea haswa pale ambapo mchezaji anapokuwa katika wakati mgumu. Wenzetu Ulaya wamefanikiwa sana kwa kiasi kikubwa kuwasaidia wachezaji kama hawa ambao hupitia matatizo kama haya. Mara kwa mara wamekuwa wakiwaita wanasaikolojia, wamekuwa wakiwatuma wachezaji wao kwa watu ambao watawasaidia kiakili zaidi. Unajua sasa hivi kuna gonjwa la akili, afya ya akili. Kwenye hilo gonjwa la afya ya akili, mchezaji kama Ladack Chasambi ni lazima aangukie kwenye huo ugonjwa. Kwa nini ataangukia? Kwenye mitandao ya kijamii? Mitandao ya kijamii kila mtu atakuwa anamuwaza Ladack Chasambi. Pia hata kwa viongozi wa Simba, mara kwa mara tumeona mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans ulipotamatika, kiongozi mkubwa alimtuhumu golikipa Kamala kwamba aliwapatia Young Africans goli la bure. Tumeona ni vitu ambavyo vya kawaida, lakini kwa sasa Ladack Chasambi anapaswa kutulia, anapaswa kutafuta daktari wa afya ya akili ambaye atakaa naye, atamuelekeza kwa ukaribu, atamwambia kwamba this is football na utakuwa ufanye hiki na hiki. Chengine ambacho nilikiona, waamuzi wetu kwa sasa wamekuwa wakizichagua timu zao. Hapa majuzi tuliona ratiba ya waamuzi ambao walitakiwa wachezeshe michezo. Tuliona kwamba kuna mwamuzi mmoja anachezesha mechi 4 za Yanga katika raundi ya kwanza. Tumeona pia kuna mwamuzi mmoja ambaye anachezesha mechi 4 za Simba. Hili hapa ambalo tumeliona ni kwamba kuna viongozi wa Simba ama viongozi wa Yanga ambao huchagua waamuzi wao kuchezesha michezo yao. Sio mchezo wa away wala mchezo wa nyumbani, ni michezo yote huamua. Kuna baadhi ya waamuzi wamechezesha michezo 4, wengine wamechezesha 5, wengine 3. Hili linaonyesha wazi kuwa waamuzi nao wana timu zao. Tumemwona Kayoko baada ya mchezo dhidi ya Young Africans ambao Simba alifungwa bao 1-0, hakuchezesha tena mchezo wowote, na limeonyesha wazi kwamba bwana mdogo alikosea. Lakini mpaka sasa katika uchunguzi wangu ambao nimekuwa nikiufanya kupitia mitandao ya kijamii, kupitia ratiba mbalimbali za waamuzi, nimeona kwamba bwana Kayoko hatakiwi na viongozi wa Simba wala na Yanga, wote wanamuona kwamba amekosea kutokana na ule mchezo. Kuna makosa ambayo Young Africans aliwanufaisha na kuna makosa ambayo Simba pia aliwanufaisha. Kwa wote kwa pamoja wanamuona ni mwamuzi ambaye hafai kuchezesha mchezo huo. Hapo hapo tukirejea kwenye maamuzi ya refari wa jana, kuna baadhi ya maamuzi ambayo aliyafanya ambayo hayakuwa ni sahihi. Moja ya maamuzi ambayo aliyafanya ni kwenye kutoa kadi ya njano na nyekundu kwa wakati mmoja. Ile ni hisia. Mwamuzi anapokuwa na hisia na timu fulani huwa anafanya vitu kwa hisia, sura yake, hasa pale ambapo mpira ulipokuwa ukielekea kuisha, ni dakika 9 ziliongezwa, lakini mpira ulichezwa mpaka dakika 103. Ilionyesha ni wazi kwamba alihitaji Simba ipate matokeo.
Kadi nyekundu ambayo alitoa kwa golikipa raia wa Nigeria John Noble ilionyesha ni wazi kwamba alitoa ile kadi nyekundu kwa hasira. Mwamuzi unapokuwa na hasira, kuna muda utajikuta unafanya maamuzi ambayo watu watajua kwamba wewe ni klabu yako ni Simba. Kwa mwamuzi wa jana, kuna vitu vingi viashiria kwamba vinaonyesha kwamba mwamuzi yule alikuwa ni Simba. Kadi nyekundu ya John Noble ambayo aliipatia ilionyesha ni wazi kwamba alikuwa anaipendelea Simba, lakini ndio hivyo, Simba aliangusha alama mbili katika mchezo ule. Kuelekea pia katika mbio za ubingwa kwa sasa, Young Africans anaongoza ligi kwa tofauti ya alama moja na Mnyama, na hili tunaliona na kila mtu anapambana kupata ubingwa. Tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Young Africans wameposti 90 na kwa sasa wana alama 45. Ukifanya mahesabu yako 45 jumlisha 45 ni 90. Kwa hiyo Young Africans wamelenga kupata alama 90. Kwa hiyo kwa sasa vita ni vita. Ina maana Young Africans anazilenga alama zote 45, ni kwamba kila atakayekuja mbele yake ni lazima amfunge. Na hili ambalo Young Africans wameamua ni vita juu ya vita. Kwa hiyo kwa hili ambalo mpaka sasa linaendelea ni kwamba timu hizi mbili zimejipanga kupata ligi kuu. Young Africans amejipanga kutetea taji lake, ambaye kwa sasa Young Africans hana cha kupoteza. Ameshatoka kwenye mashindano ya CAF kule, kwa sasa ana concentrate kwenye ligi kuu pamoja na kutetea ligi taji lake la FA. Na Simba Sports Club ambaye amepoteza mataji matatu mfululizo, amepoteza pia mataji matatu ya FA mfululizo. Lengo lake pia ni kupata taji la ligi kuu, na kwa hili ambalo limetokea inaonyesha ni wazi wako disappointment. Afisa habari kaposti ujumbe kama ule pale, viongozi pia wamenyamaza, lakini inaonekana ni wazi wamekasirika. Afisa habari kaandika kwamba Ladack Chasambi umetuudhi. Kauli kama ile inaonyesha wazi kuwa wamemkasirikia, japokuwa kibinadamu watajifanya kwamba bwana mdogo, lakini hilo jambo kwa hivi vilabu vyetu Simba na Yanga hapana, litakurudisha Young Africans. Golikipa Khomein alitoa maboka kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa. Baada ya mchezo ule hakuonekana tena akiitumikia jezi Young Africans kwenye mchezo wote. Hili linaonyesha wazi kwamba hizi timu mbili ukizikosea una uwezo wa kuwapa milioni 200 alafu ukawakosesha milioni 5 kwenye mchezo mmoja, wakakuona wewe sio wa maana. Kwa hiyo hizi timu mbili tuziheshimu na zina mambo mengi kwenye haya matukio ya kisoka. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nilikuwa nayo siku ya leo baada ya mchezo wa jana. Mbio za ubingwa kwa Simba kwa sasa zipo kwa 50%. Ni wao wenyewe kuamua kutuliza pressure na kucheza kwa ustadi mkubwa. Wanapaswa kutulia, wanapaswa kucheza, wana quality players. Ladack Chasambi, Elia Mpanzu alikuwa na performance bora jana, bora sana siku ya jana. Mchezaji fulani hivi ambaye amekuja kuongeza kitu kwenye eneo la kushoto la Simba. Anafanya anachokitaka, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kupiga mashuti, anafanya kila kitu ambacho Simba Sports Club ilimkosa mchezaji kama Elia Mpanzu kwa muda mrefu. Luis Jose Miquissone alikuwa ni mchezaji ambaye alizoea kufanya vitu kama vile, lakini kwa sasa amekuja Elia Mpanzu, mchezaji ambaye amefanya makubwa akiwa na AS Vita, lakini kwa sasa ndiyo mchezaji ambaye hajafunga, anatoa assist, lakini mchezaji ambaye Simba wanamuimba. Sio tu Simba, hata wapinzani Young Africans wanatamani kuwa na mchezaji kama Elia Mpanzu kutokana na uwezo wake, footwork yake ya ajabu, chenga zake za ajabu. Jana kawalaza sana Fountain Gate. Kama ni mchezaji ambaye Fountain Gate watamkumbuka jana ni Elia Mpanzu, nyota bora sana, lakini Simba hawana utulivu. Mara zote wanapotezaga ubingwa kukosa utulivu. Unapokuwa kwenye mbio za ubingwa unapaswa kutulia, cheza kwa ustadi, relax. Hebu imagine ile bao ambalo Ateba jana alilizuia, kama angekuwa na utulivu pale, so angeondoka na mabao 2-1 na tusingesikia stori za Ladack Chasambi. Lakini Simba wamekosa utulivu. Ili waweze kurejea kwenye mbio za ubingwa wanapaswa kuwa na utulivu, la sivyo wataenda kucheza na Young Africans na Young Africans ataendelea kupata alama 3 mbele ya Simba. Ni hilo tu kwamba wanapaswa kuwa na utulivu, wana wachezaji wengi wazuri katika eneo lao la kushambulia, eneo la ulinzi pamoja na eneo la katikati. They have the best team msimu huu.